Ibada yetu jioni ya leo tunakwenda kupita katikati yao. Wameweka viti nasi tunaweka kiti. Wameweka viti vyao, tunaweka kiti cha Yesu Kristo, kiti cha Yesu Kristo, kiti cha Yesu Kristo, kiti cha Yesu Kristo. Nasema kiti cha Yesu Kristo kitatawala biashara yako, kitatawala hekima yako, kitatawala ndoa yako, kitatawala watoto wako, kitatawala familia yako. Sema amen, by power, by force. Biblia inasema Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja Venus, hawa wanataja Jupiter, hawa wanataja Athena, hawa wanataja Mars. Sisi wa Kristo hatuna Mungu mwingine. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Ni jina, ni jina, ni jina, ni jina. Nasema ni jina, nasema ni jina la Yesu Kristo. Linaokoa, linaponya, linabariki, linauisha. Leo pokea hilo jina likuinue. Aliye na imani apige makofi kwa Yesu. Wako watu ni waoga, wakiona watu wanafanya biashara kwa ndumba, wao wanafunga biashara wanakimbia. Sikiliza mwana wa Mungu, wachawi wapo, wapiga ramli wapo, waabudu miungu wapo, wanaotumia chuma ulete wapo, lakini nataka nikueleze, Bwana anasema, angalia leo nimekuweka juu yao, nimekuweka juu yao. Kazi yako ni kung'oa. Leo ng'oa viti vyao, leo ng'oa biashara zao, leo ng'oa utawala wao, leo yang'oe majina yao. Ukifika mahali pale wao wakimbie, sio wewe ukimbia. Na leo waovu watakimbia mbele yako, watakimbia mbele yako. Nasema watakimbia mbele yako, nasema watakimbia mbele yako, watakimbia, watakimbia katika njia saba, katika njia saba, katika njia saba, katika njia saba, katika njia saba. Waliokuloga watakimbia na Jupiter wao na Venusi wao na miungu yao. Walisema hautapata, leo napata. Pokea faida, pokea kibali, pokea hekima, pokea kutawala. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Aliye na imani apige makofi na vigeregere. Mwambie jirani yako, by power, by force, kitaeleweka. Chapa makofi ya heshima. Bwana anasema Hesabu 23:23, hapana uganga. Wewe uliyefungwa, hapana uganga. Walifunga ndoa yako, pokea ndoa yako. Walifunga biashara yako, pokea biashara yako. Walifunga kibali chako, pokea kibali chako. Leo ni siku yako ya kushinda. Hapana uganga, hapana uchawi. Hapana uganga, hapana uchawi juu yako. Hapana uchawi juu ya watoto wako. Hapana uchawi juu ya mali yako. Njia iliyofungwa leo imefunguliwa. Kitabu cha Ezra 8:21-23 nasema, nikaamuru watu kufunga pale penye mto Ahava, Ili kujinyenyekeza kwa Mungu, kujitafutia kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Tulipoomba Bwana akatutakabari, na jioni ya leo Bwana ametutakabari. Njia yako itanyoka, njia ya watoto wako itanyoka, njia ya biashara yako inanyoka, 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 inanyoka. Nasema inanyoka. Mliokwama mtakwama tena. Narudia Kiswahili, mliokwama hamtakwama tena. Mliocheleweshwa hamtachelewa tena. Mliofubazwa hamtafubaa tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, mimi ni mshindi na nimeshinda. Makofi ya shangwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.